Naam, karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Tafadhali kama unatutizama kwa mara ya kwanza kabisa, kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii. Usije ukatazama kanda hii mpenzi mtazamaji na ukaondoka bila ya kupiga subscription. Kama unataka kituo hichi kiweze kupiga hatua, ukitaka kiweze kupiga hatua, piga tu subscription, ulike video, ushare kanda hii. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri hapa nchini. Tatizo kubwa ambalo limeweza kuwakumba Wakenya ni ukosekanaji wa ajira, ajira ambazo zinawapea hela na hela ambazo watatumia kuweza kulisha familia zao na vile vile kuweza kulipia watoto wao na wapendwa wao karo kwenye mashule mbalimbali ambayo wanasoma. Lakini licha ya hayo yote kuweza kukosekana kwa wananchi, serikali ambayo inapaswa kuweza kuweka pesa mifukoni mwa mwananchi inaonyesha mwananchi wa kawaida madharau kwa kuweza kutumia fedha za serikali kiholela kwa mambo ambayo hayapaswi, kwa mambo ambayo hayawezi yakaleta faida kwa mwananchi wa kawaida. In short, wanatumia pesa za mlipa ushuru kuweza kujivinjari, kuweza kununua vitu vya dhamani. Na kitu hichi kimeweza kuwakasirisha Wakenya kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimeweza kuwafanya kupoint out those Kenya Kwanza leaders wenye wana misuse pesa ambazo zingepaswa kuweza kuwasaidia wananchi. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 4 Aprili mwaka 2024, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumvamia na kuweza kumsomea bwana waziri wa uchukuzi, waziri ambaye ni Kipchumba MURKOMEN, kwa kile ambacho wanasema kwamba yeye anaonekana wazi anatumia pesa za mwananchi vibaya, ana misuse pesa za mwananchi, pesa ambazo zinapaswa kuweza kufanya maendeleo, pesa ambazo zingewaajiri vijana wawili watatu waweze kufanya kazi, walishe familia zao. Sasa hivi kitu ambacho kimeweza kuwapea most of the youth depression ni kipindi ambapo kijana anamaliza shule hajapata kazi ile kosi ambayo aliweza kusomea, ama hana mtaji ambao utaweza kumsaidia kuweza kufanya biashara. Bwana Kipchumba MURKOMEN anasomewa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonekana akiwa amevalia specs, inaitwa specs, miwani ambazo ni za bei ghali, miwani ambazo zinaweza zikawalipa mishahara vijana watatu ama wawili per month. Nanielewa? Na hizo ni pesa zako zimeweza kutumika vibaya kuweza kununua those what expensive items. Kuna huyu Mkenya ambaye anaitwa Gabriel Oguda akaja kwenye mitandao ya kijamii akapost hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Wangapi wanasema tuanzie hapa bottom up tukienda juu, yaani bottom up, siwaoni vizuri salala. Unajua ameweza kutumia kinaya hapa, ameweza kutumia mafumbo hapa na kuweza kutundika picha ya Kipchumba MURKOMEN akiwa amevalia hii miwani ambaye alionekana nayo mnamo siku ya Alhamisi tarehe 4 Aprili mwaka 2024. Kipchumba MURKOMEN alionekana akiwa amevalia miwani aina ya Gucci ama ukipenda Gucci Aviator Frame Sunglass Black. Wakenya wameweza kutafuta mpaka bei. Hii miwani when it's in dollar form inauzwa kwa dola ambazo ni 595, $595.
When you convert them into Kenyan shillings, for now I think $1 is equals to 130, it brings around 77,000. Yaani hii miwani peke yake ambayo Kipchumba MURKOMEN ameweza kuvalia ni ya 77,000 Kenyan shillings. Kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumpost. Na unajua mtazamaji wangu, wanasema hivi, hizi pesa Kipchumba MURKOMEN kipindi ambapo alikuwa senator hakukuwa anakaa kwenye haya maisha ambayo ameanza kuonekana nayo sasa hivi. Na huyu ni yule kijana ambaye aliweza kukanyaga chini akiwa anaelekea shuleni. Unanielewa? Na hii si mara ya kwanza kwa waziri wa uchukuzi Kipchumba MURKOMEN kuweza kuonekana akiwa amevalia items ambazo ni za bei ghali. Last year during the cabinet meeting, Kipchumba MURKOMEN was spotted wearing a Halbert Classic Fashion Ceramic King Gold watch worthy 1.8 million Kenyan shillings. Hii ambayo unaona hapo, I think it was 13,900 US dollars. 13,900 US dollars. When you convert them into Kenyan shillings, it's about 1.8 million. Alikuwa amevalia saa. Sio hayo peke yake, viatu, mavazi aina ya Gucci ni expensive. Na huyu kiongozi wa kutumia pesa za mwananchi kuweza kununua saa na miwani ya expensive ndiye kiongozi ambaye Mkenya ambaye ni hustler akijaribu kumuomba kazi anamuembarrass, anampea aibu mbele ya watu kwa kuweza kumujibu vibaya eti kwamba hatupeani kazi hapa. Wacha nikuambie, ukiwa mamlakani jaribu kusikiliza wale walio wa kiwango cha chini. Kama sio hawa hustlers kuweza kuwapigia kura, hawangeweza kuibuka washindi. Sasa hivi wameweza kuingia mamlakani, wameanza kudharau the real hustlers. By the way, sometimes hata kama simpendi Gachagua jinsi ambavyo huwa anapiga siasa, hata kana kwamba simpendi Gachagua jinsi ambavyo anapiga siasa zake, sometimes Gachagua ni mtu ambaye anaelewa hustlers. Kwa sababu Gachagua ukienda kumuomba kazi anaweza akakusikiliza na akupee kazi. Unlike huyu mtu ambaye anaitwa Kipchumba MURKOMEN mwenye anajibu watu vibaya eti kwamba hakuna kazi hapa.
Habari zenu? Zia ni nini? Ndio pendi?
Mimi shida yangu ni kazi, mheshimiwa.
No, hatupeani kazi hapa. I'm asking you questions ya hapa yenye baji ya?
Baji ya PSV.
Oh, okay. Nyinyi ni wa baji wa PSV?
Yes.
Okay. Sawa. Salama sana. Maswali mingi ni ya inahusu nini?
Kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya kuweza kuonyeshana hii miwani ambayo Kipchumba MURKOMEN ameweza kuvalia ni kipindi ambapo madaktari wanazidi kugoma hapa nchini na huduma za afya hospitalini zinazidi kusambaratika. Hakuna mtu ambaye anawahudumia wananchi kwenye hospitali za serikali. Na kipindi ambapo madaktari wanagoma wanasema kwamba waweze kupewa hela zao, serikali inajitokeza kusema kwamba serikali iko msoto, yaani hawana pesa, iko msoto, lakini viongozi wake wanavalia expensive items. Ukitaka kuamini ambayo nasema, mnamo tarehe 3 Aprili mwaka 2024, kipindi ambapo madaktari waliweza kusema kwamba hawatarudi kazini mpaka kipindi ambapo wataona kwamba wameweza kupewa pesa zao ambazo wanaandamania. Mtu ambaye anaitwa Felix Koskei ambaye ni msimamizi wa wafanyakazi wa serikali aliweza kujitokeza akasema kwamba serikali haina pesa, serikali iko msoto. Felix Koskei aliweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Felix Koskei admits government financial crisis, says the government can only pay medical interns 70,000, not the cash 206,000 they are demanding. Kuna hawa madaktari ambao ni wa interns ambao wanataka waweze kulipa pesa zao, lakini serikali inasema eti kwamba itaweza kawalipa 70,000 na wala sio 206 jinsi ambavyo unahitaji. In short, Felix Koskei anatuambia kwamba serikali iko msoto. Licha ya serikali ya Bwana Ruto kuweza kufuliza, by the way, tumeweza kufuliza, tumeomba mikopo mpaka hata tunajionea aibu. Licha kwamba serikali ya Bwana Ruto kuweza kufuliza pesa nyingi kuliko hata zile ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kufuliza kipindi ambapo alikuwa mamlakani, bado hii serikali inasema kwamba wako msoto. Na nielewa, pesa za kuwalipa madaktari na wafanyakazi wengine haziko, lakini pesa za kununua masaa pamoja na miwani ziko. Unajua kuna wale ambao maybe wataenda kucomment wakisema kwamba Rais William Ruto anapaswa kuweza kuangalia hili jambo, afuatilie pesa za serikali zinatumika kivipi, ama zinaenda kununua masaa pamoja na specs. Huyu ni mmoja wa wale mawaziri ambao quotation yao kipindi ambapo anataka kufanyia repair magari, mabarabara, anaweka quotation ambayo ni ya mamilioni 700 million and above. Lakini kuna wale ambao watasema eti kwamba Rais William Ruto anafaa kuangalia kabineti yake. Sasa Bwana Ruto ataangalia kabineti yake kivipi jinsi ambavyo wanatumia hela vibaya, ili hali yeye mwenyewe ndiye anatumia pesa za serikali vibaya? Yeye ndiye anavalia shati ya 300,000. Yeye ndiye anavalia kiatu ya 500,000. Yeye ndiye anavalia suti ya 1 million. Like now, President Ruto this year, kipindi ambapo alikuwa kanisani, he was spotted wearing an expensive watch, yaani saa ambayo ni expensive, wachana ya Kipchumba MURKOMEN ambayo tulikuwa tunasema ni ya 1.8 million. During a church service this year, Ruto was spotted wearing an Octo Finissimo watch worth 8.7 million Kenyan shillings. Hiyo saa ambayo unazidi kuiona hapo ni ya shilingi milioni 8.7. In short, hii serikali kipindi ambapo inaendelea kutuambia eti kwamba wako msoto, hamna msoto hapa. Msoto wanatuambia eti kwamba wako msoto kipindi ambapo wanaendelea kununua masaa, mashati na viatu expensive, ili hali madaktari ambao wako trained miaka 6 wametumia mamilioni kuweza kusoma, wanalipwa pesa kidogo. Serikali inasimama kidete kuweza kutuambia kwamba wako msoto, licha kwamba Bwana Ruto amekuwa akifuliza kutoka International Monetary Fund, licha kwamba Rais William Ruto amekuwa akifuliza kutoka the World Bank pamoja na mashirika mengine. Je, mpenzi mtazamaji, taifa letu la Kenya litapiga hatua kweli kipindi ambapo viongozi ambao wako mamlakani, kipindi ambapo hawakukuwa kwenye nyadhifa ambazo sasa hivi wako, hawakukuwa wanavalia mavazi ambayo ni expensive, lakini kipindi ambapo wameweza kuingia mamlakani, wameweza kuanza kuvalia vitu ambavyo ni expensive kabisa. Unanielewa mtazamaji wangu? Wazo lako ni lipi kuhusiana na haya? Unaona kweli chini ya huu utawala tutaweza kupiga kweli hatua? Tutaweza kupiga hatua kipindi ambapo watu wanavalia masaa ya mamilioni, wanavalia miwani ya pesa ghali, miwani ambayo wangetumia hata kuweza kuajiri watu wawili watatu waweze kufanya kazi kwenye serikali. I'm very sure hizi ni zile pesa za kuweza kufanyia mambo na road repairing pamoja na mambo mengine. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.